Kuepukana na lawama. Unakutana item kama simu hii moja, labda simu hii, mtu wa kodi amepewa uwezo wa kuvalue item between labda dola 100 mpaka dola 600 kulinganisha na yeye anavyoona inafaa. Kwa hiyo mnaweza mkaleta watu 10, simu moja, katoni 20 za iPhone. Huyu mtu mmoja akalipa kodi ya milioni 100 na hiyo hiyo mtu mwingine akalipa kodi milioni 200. Kwenye soko mtakuwa sawa eh? Na sasa hapo ndio inazalisha mazungumzo, na afisa TRA anakuwa yuko legally amepata baraka zote kabisa, kwa sababu sheria imempa mamlaka ya yeye kukadiria kodi kulinganisha na visi anavyoona. Hiyo inaleta utata mkubwa sana kwenye nguo na kiatu. Nguo hii labda suti hii nimevaa labda ni Giorgio Armani, ila mimi nimevaa Bucheni. Hii ni Giorgio Armani, inauzwa Uingereza, Giorgio Armani kwenye maduka ya Giorgio Armani dola 1500. Lakini hii Giorgio Armani China inaweza kuipata kwa dola 150. Mkadiria wa kodi hii inawezekana ikawa ni polyester, lakini kuna nyingine ni kotoni na nyingine ni wool, na zote zina taarifa tofauti za kodi. Yeye aliyoona ni huyo mtoza kodi, ina rate tofauti kama nne za kodi. Yeye ndo anaamua, anaweza akakupiga rate kubwa, akakupiga rate ndogo, ni uamuzi wake. Kwa hiyo mtu mwenye kontina ya suti anaweza akalipa milioni 200 ushuru, na mwenye kontina ya suti mwingine akalipa milioni 500. Hapo ndio mazungumzo yanazalishwa. Matokeo yake kwenye soko hamwezi kukompiti, na ndiyo chanzo cha smuggling inapoanza. Umeongelea swala la vitenge, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla, na mimi nikueleze hapo. Inatakiwa sera ya kodi iainishe kila kitu na kodi yake husika kama nchi zingine wanavyofanya. Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ikishirikiana na Mamlaka ya Mapato na baadhi ya viongozi hapa wameshasafiri na kwenda nchi zingine, na baadaye wakagundua kule wanafanya kodi kulinganisha na item ile na imeandikwa taarifu yake. Kwa hiyo unajua kabisa nikipakia suti ya material haya naenda kulipa milioni 50 Tanzania. Kwa hiyo ni weza wewe upakie au usipakie. Na kodi ingekuwa na wakafanya miezi 6 nafikiri ilifanywa, nafikiri utanikumbusha pale miezi 6 makadirio yale, na mapato yalikuwa makubwa. Angalieni kile kipindi walifanya majaribio, mapato ya serikali yaliongezeka maradufu, lakini yaliongezeka huku ulaji ukapungua kidogo. Lazima tuwe wawazi. Ikaonekana ile sheria haifai. Sasa tunaongelea mapato ya nchi kwa maendeleo ya nchi yetu. Sasa niseme kwenye upande wa vitenge, Mheshimiwa Mwenyekiti, vitenge vinapita hapa vinaenda Zambia kwa transit. Lazima tuwe wawazi. Vikienda Zambia pale kuna open border, mkuu wa mkoa. Ile open border Malawi, watu wa pale Tunduma upande wa kule na watu wa Tunduma upande wa Tanzania wanaingiliana pale. Na hata ukienda usiku wanatoka huku disco, wengine wanaingia huku, wengine wanaingia wengine. Kwa hiyo ikienda Zambia ushuru wa vitenge ni chini ya dola 50,000, ni chini ya dola 20,000 au 25, kama milioni 50 hivi. Kwa hiyo analipa kule. Hapa ushuru wa vitenge ni milioni 350 mpaka 300 kwenda juu. Anaona usumbufu gani? Nitalipa dola 8,000 ya truck. Kwa hiyo akilipa kule anautoa ile vitenge, vinarudi Tanzania, vinakuja kuuzwa huku Kariakoo. Ndio maana unaona furushi za vitenge zinazoingia bandarini sio nyingi kuliko mzigo unaouzwa ndani ya nchi. Na baadhi ya wateja sasa wanaenda kununua mzigo kwa njia ya mabasi kule Zambia, wanauleta na malori. Hatuna machinery ya kutosha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kulinda kila kitu kinachoingia nchini kutokana na ukubwa wa nchi yetu. Kwa hiyo kitu kikubwa tu ni kurahisisha na kuweka sheria rafiki. Na upande wa vitenge niseme hatuna uwezo wa viwanda vya kuzalisha vitenge vikaweza kueneza soko la Tanzania. Wamama wetu, wadada zetu, sherehe nyingi zinafanywa na vitenge.
Hata juzi tulikuwa tuna mwenge pale Ubungo, mimi nishonewa.